Yes, bwana, mambo vipi? Tuko poa kabisa, tuko fresh bwana, another time exclusive kabisa interview na ndugu yangu Rich Mavoko Messi, Messi wa Bongo Flava. Inakuwaje my brother?
Kama kawa my brother, inakuwaje?
Kama kawa, tuko vizuri kabisa.
Kama kawa. Nashukuru Mungu.
Bwana, kwanza mimi nimefurahi kwa sababu hii ni nafasi ya kipekee kabisa, unajua kupata muda wa kuzungumza na wewe.
Ndio.
Wewe mwenyewe unajua mpaka unacheka, unafahamu vile ambavyo nimekuwa nikikutafuta na nini, na kulikuwa kuna kaugumu kidogo kwenye kukupata na nini na nini, vitu kama hivyo hapo, lakini I'm so glad nimekupata na niko happy kwa kukupata leo. Tutazungumza mambo mengi sana ambayo nilitamani tuyafahamu, lakini pia ambayo watu wanatamani kuyafahamu. Hii ni mara ya kwanza kabisa exclusive Rich Mavoko kufanya interview na Wasafi TV kupitia Refresh.
Yeah.
Kwanza kulikuwa kuna kaugumu kukupata, lakini finally tumekupata mzee wetu. Changamoto ilikuwa nini hapa kwenye kukupata wewe hapa? Kona nyingi bwana, mchaga tutafanya, mchaga tutafanya mdogo wangu.
Mimi nafikiri ratiba tu. Muda ambao unanitafuta ndo muda ambao nilikuwa labda niko busy au vitu vilikuwa vingi. Kwa hiyo kukwambia hatufanyi ilikuwa ni ngumu. Unaweza ukawa shahidi.
Yeah.
Sikuwahi kukwambia hatufanyi.
Kabisa.
Kwa hiyo ni ratiba tu. Zilikuwa zinabana, lakini Mungu ametupa nafasi, leo tumeweza kukutana, so tushukuru Mungu.
Okay, kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi pengine anaweza kawa anahisi labda Rich Mavoko pengine alikuwa anakataa kufanya interview maybe kwa sababu alikuwa hayuko sawa na Wasafi. Umeona, na vitu vingine kama hivyo. So far kuna kitu ambacho sasa hivi kiko sawa, pengine labda vitu vimeshaisha and everything's okay.
No,
Na ndio maana umekubali kufanya interview na Wasafi.
mimi nafikiri sijawahi kuwa na matatizo na Wasafi Media. Sijui unanielewa. Utakuwa sasa unaelewa exactly nini namaanisha.
Okay.
Na ndio maana sikuwahi kukutolea kauli yoyote mbaya. Ule ukinipigia tunaongea vizuri na nakujibu vizuri tu.
Mbaya, sure. Kabisa.
Ya, kwa hiyo sikuwahi kuwa na matatizo na Wasafi Media kabisa, lakini pia hata ukiacha lebo yangu ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi, sikuwahi kuwa na matatizo nao.
Okay.
Ya, kama ninavyokuambia ni ratiba tu na mizunguko ya hapa na pale na ikaugumu basi. Leo tumekutana, tushukuru Mungu ya.
Kwanza nikupongeze my brother Messi Rich Mavoko, nimekuja hapa home nini, naona clip fulani vile Kinyamwezi kabisa. Yaani maisha ya kistar, si umeelewa? Na kuna namna watu walikuwa wanaamini kwamba Rich Mavoko bwana amefulia, yani ni kama mwana fulani hivi amechoka, mzigo umekata na nini na vitu kama hizo. Baada ya kuona ile clip yako ukiwa una perform chaka tu chaka, so watu wakahisi mzigo umekata na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa watu ambao walikuwa wanahisi hivyo unawaambia nini? Lakini hapa tumeweza vipi kufika hapa ambapo tuko sasa hivi?
Nafikiri mimi siwezi kuwa na kusema chochote, lakini nachoweza kusema kwamba hauwezi kujibu kila mtu au kujibu kila mtu anachokwambia kinachoandikwa hasa kwenye mitandao. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo kitu muhimu mimi nafikiri ni wewe tu kufanya kazi, kuangalia mipango yako, kudili na mambo yako. Hicho ndio kitu muhimu. Kufika hapa ni kufanya kazi. Mimi sidhani kama unaweza ukawa umelala tu ukaweza kununua vitu au kuafford vitu ukiwa haufanyi kazi. Kwa hiyo ni kufanya kazi, kutokukata tamaa, kupambana, kupigana na kuheshimu, kuwa na discipline ya unachokipata na kwenye kazi yako.
Ni kweli kuna wakati Rich alikuwa anapitia hiyo situation ngumu ya kiuchumi na nini kama ambavyo watu walikuwa wanahisi.
Sio mimi, kila mtu anapitia situation ngumu ya kiuchumi. Even wewe pia unapitia. Kwa hiyo inawezekana kwangu kwa sababu ni msanii, so inaweza ikawa ni kubwa kutokana na mtu. Unajua Mchaga ukimpiga mtu kofi ni tofauti na Mavoko akimpiga mtu kofi. Kwa hiyo kuna the way watu wanaichukulia jambo ukiwa mtu fulani. Kwa hiyo na wewe pia ukiwa hujielewi, hayo maneno yanaweza kuvimbisha kichwa au ukapasuka kichwa au ukaingia kwenye mambo mengine, ma stress na ma depression kama hivyo. Lakini ukiwa unaelewa situation na wewe ni nani, sometimes inabidi uchill hasa kwenye maneno, kwa sababu mtu alipii chochote kwenye kuongea. Ana wala katazi. TRA hawamkati VAT. So ni easy. Yeah.
Sawa. Kumekuwa kuna maneno mengi sana ambapo mpaka leo by the way hakukuwa na jibu maalum nini ambacho kilitokea, au sio bwana? Kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza tunapata nafasi ya kuzungumza, wacha tuzungumze ili tuweze kulijua pia kutoka kwako mwenyewe, kwa sababu ndio mhusika. Watu walikuwa hawajui sababu ya Mavoko kutoka WCB na kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Wapo ambao walikuwa wanasema kwamba alikamatwa masikio na baadhi ya watu kutoka kwenye media na mtu fulani kutoka kwenye kituo fulani cha redio akamjaza maneno, akaambiwa kwamba unanyonywa na nini na nini. Kila mtu alikuwa anasema la kwake. Mwingine akasema, watu wapo ambao wakasema kwamba ni Mavoko mwenyewe alikuwa anasema ananyonywa na vitu vingine kama hivyo. Mambo yakawa mengi sana. Nini hasa sababu ya wewe kusepa WCB? Kwa sababu tulikuwa tunaona future yako ilikuwa ni kubwa sana.
Tulikuwa tunaona kile ambacho ulikuwa unakifanya. Tulikuwa tunaona ukubwa wako wakati uko WCB. Haimaanishi kabla ulikuwa hauko WCB sio kwamba ulikuwa haukuwa mkubwa. No, ulikuwa mkubwa na ulikuwa unafanya vizuri, lakini kuna kitu iliongeza kwenye career yako baada ya kuwa chini ya WCB, na tukawa tunamuona Rich Mavoko ambaye pengine anaweza kwenda international zaidi.
Mimi nafikiri nilishaongelea sana hiyo lebo muda mrefu sana, sijui miaka mingapi tangu nime left. Kwa hiyo kumuongelea mwanamke ambaye umeachana naye ni kama unampenda, sisi ambao tunaelewa. Kwa mimi siwezi kuongelea chochote kuhusu WCB, iwe kwa uzuri au kwa ubaya, kwa sababu still ni watu ambao nilishafanya nao kazi na mimi na wao tulishamalizana in a way ambayo tumemalizana. Kwa hiyo ukisema kwamba nimuongelee nini kitokea, basi nafikiri sasa aongee huyo CEO sasa wa lebo ndo aongee nini kitokea. Lakini kwa upande wangu mimi niliongelea sana na kila kitu nilimaliza kakaangu. Sina kitu kipya. Yeah.
Ni kweli kwamba ulishawishiwa na hakuwa maamuzi yako kabisa?
Hakuna kitu ambacho mtu anafanya akaambiwa ulinishika masikio wewe. Kwa hiyo mimi kipindi nafanya, wewe ndo uliniambia nifanye. Si mimi nilifanya mwenyewe. Kwa hiyo vitu vingine ni maneno tu. Unajua maneno pia yanafanya, yanaleta chuki, yanaleta vitu vingi, yanaleta watu kugombanisha, watu kuwa mbali. Hayo ni maneno. Kwa hiyo inawezekana pia wewe unachokiongea ni watu walikuwa wanaongea tu kama maneno. Na pia umeletewa kama maneno, au kuna mtu mwingine pia ambaye unafanya kazi kwenye hao watu ambao wanafanya kazi kaletewa kama maneno. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vitu vya maneno maneno tu, hamna kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Ikasemekana pia kuna namna kulikuwa hakuna love miongoni mwa wasanii ambao walikuwa mko WCB.
Sio, hilo mimi siwezi kujibu chochote kwa sababu moyo wa mtu ndo anajua. Ana love.
Pengine unaweza kuwa unaona kwa situation tu matendo, yani zile bana mnasikia sijui fulani kaenda kusema hivi kwa bosi, sijui nini, zile kuchongeana, kusnichiana.
Hata si mambo ya kitoto au unajua ni mambo ya kitoto, hasa watu ambao watakuwa wametokea kwenye familia ambazo pia sometimes hatukushika kitu kama sisi. Hivyo vitu vinatokea sana. Mtu anaweza kawa, bwana kwa bosi, ni vitu vya kawaida, ni mambo ya kitoto. Kwa hiyo ukichukulia serious pia vitu kama hivyo, wewe mwenyewe pia unakuwa ni mtoto. Kwa hiyo mimi nafikiri zilikuwa sio vitu serious. Mtu kwenda si kwa mtu kusema hicho chochote ni kawaida tu, si ndo uswahili wetu, maana sisi watu kimaskini. Kwa hiyo ukiona mtu ana kitu kidogo unaweza ukataka kumpapatikia, kumpa maneno, kwa hiyo ni kawaida ya.
Okay, sawa. Ilikuwa tofauti sana kwa Rich Mavoko kwenye utokaji wake, tofauti na wasanii wengine wote ambao wametoka WCB, kwa sababu Rich Mavoko ndo msanii pekee ambaye hakulipishwa fee yoyote ile. Au sio bwana? Lakini WCB nadhani ilibaki na digital platform yako ambayo ni YouTube tu, ambapo baadaye tukaona kumekuja kufungua YouTube yako mwenyewe Billionaire Kid, lakini ile YouTube ya Rich Mavoko bado iko chini ya WCB Wasafi. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Yaani mikataba ilikuwaje? Kwa nini kwa Rich Mavoko yeye hakuweza kulipishwa chochote tofauti na wasanii wengine ambao walitoka kama Rayvanny, Harmonize ambao wote walilipishwa?
Mimi nafikiri hata wewe utakuwa shahidi. Hatutaki kuzama deep sana kwa sababu vitu ambavyo vimeshapita hapo havina mpango pia.
Sio kesi tukizama deep. Wewe tuweke wazi.
Mi si hizo sio mipango yangu. Mi sio mtu wa kuelezea vitu vyangu sana in a personal way. Hatuwezi kuzama deep. Ukisema sijalipa chochote, na mimi nitasema sijalipwa chochote kwenye in a way ambayo mimi najua. Kwa hiyo mtu akija kuniongelea mimi, awe anakuja kuniongelea kitu ambacho kinaeleweka kwamba unakuja kusema huyu sijamlipisha. Je, huyu alishawahi kulipwa chochote? Sitaki kurudisha vitu nyuma, ndio maana kuna vitu mimi huwaga sipendagi kuviongelea. Mimi sio mtu wa kuongea vitu. Afu mimi sipendi kuwa nataka nikuainishie wewe kila kitu, ni mention hichi kilifanyika hivi, hichi kilifanyika hivi. Sio mipango yangu. Mtu akija kuniongelea, anaamua kuniongelea, ananiongelea. Lakini ukitaka tuongee kitu ambacho kina sense, mimi nitakupa fact na wewe na mimi, na wewe utanipa fact na mimi nitakupa fact. Kwa hiyo ukisema eti sijalipishwa chochote, je, mimi nini nililipwa? Nitakuuliza wewe.
Tunafahamu kuna asilimia 40 kwa 60.
Mimi nini nililipwa sasa? Si hakuna nilicholipwa?
Kuna utaratibu wa mkataba ambapo ni asilimia 60 kwa 40.
Mikataba Mchaga, usiingilie mikataba. Mikataba ni vitu vya siri. Nikiviweka mbele ya kamera mimi mwenyewe nitakuwa najifunga. Even vitu hivyo vyenyewe vimeshapita, lakini nikijiweka mbele ya kamera eti kwamba ilikuwa hivi na hivi, nitakuwa najifunga. Ina smart way kabisa yani, mimi nitakuwa najifunga. Kwa hiyo mimi siwezi kulielezea hilo jambo.
Kwa maana hiyo, licha ya kuwepo na mikataba lakini bado hukuwa unalipwa. Ndio unachotaka kumaanisha, Rich.
Hiyo ni wewe umemaanisha. Ni vitu ambavyo vishapita na mambo yalikuwa kimikataba tu, iache mikataba Mchaga. Mbona unapenda kurudisha vitu kama watoto bwana?
No, tunatamani kufahamu, unajua kwa sababu imekuwa tofauti, watu wanaweza wanajiuliza bwana, inakuwaje bora Rich Mavoko yeye kulipishwa chochote?
Mimi Mchaga, ili wewe mimi nikujibu vizuri, inabidi ukae na kiongozi wa lebo nikusaidie sasa. Mchongo wetu mimi na wewe mzuri na watu wetu hapo, si ndio? Wa refresh. Unakaa sasa na kiongozi wa lebo, unaanza kumuuliza sasa, hivi na hii ilikuwaje kiongozi? Kwa sababu ukiniuliza mimi leo, mimi nishaongea sana hizi issue. Kama narudia. Alafu hata watu wangu pia ambao naishi nao home hawapendi haya mambo tuyaongee. Sababu sisi tulishafukia haya makaburi na tukaona bwana, tulishakuwaga na zero tukawa na 10. Kwa nini tukirudi tukiwa na zero tunaanza kumind? So sisi ni watu ambao tunakushukuru Mungu kwa kila kitu na tunawapenda watu wetu ambao tumefanya nao kazi kwa vyovyote vile tumekutana nao, tunawakubali, hatuna chochote kibaya tunaweza tukakiongea. Kwa hiyo mimi siwezi kusema chochote unachotaka nikiongee, siwezi.
Ulikuwa na 10 ukarudi 0. Kuna namna unahisi pengine labda Wasafi ilikufelisha?
Sema mfano, sijawahi kuongea hicho kitu, nimefanya mfano. Yeah.
Sawa. Unahisi sawa. Unahisi sawa Wasafi imekufelisha kwa namna moja ama nyingine kwenye safari ya career yako ya muziki?
Sasa unajua hizi mambo za story za Wasafi ndo moja ya story mbaya kwangu. Yaani hizi story mbaya za kwanza kuniuliza kila kitu ni Wasafi, Wasafi, hata wewe pia itakukera. So interview itakuwa bored kwa sababu swali ni hilo hilo tu, Wasafi, Wasafi, itakuwa bored. You need to change situation, to change, twende place nyingine, direction, situation, direction, tuangalie vitu vingine, yeah.
Nakubali. Baada ya kutoka, by the way, Harmonize alikuja naye akatoka na tukaona alionyesha nia ya kutaka kukusaini, si umeelewa? Na inasemekana kuna baadhi ya watu ambao waliwatumia kukushawishi kuweza kukusaini uwe chini yake akusimamie. Inasemekana alienda mpaka kwa Majizo nini kwa ajili ya kutaka kufanya kazi na wewe, lakini kulikuwa kunaonekana kuna ugumu. Nini hasa ilikuwa inapelekea wewe kuwepo na ugumu wa wewe kufanya kazi na Harmonize?
Mimi kwanza sijawahi kusikia hiyo story. Sihusiki na hiyo story, sijawahi kusikia hiyo story, hatuna story mimi na Harmonize. Nafikiri ilitokea tu nimeenda kumsupport kwenye show yake ya Tabata. Basi, kwa hiyo sina story yoyote ya Harmonize nyingine, si kunishawishi kutaka kunisaini. Kwanza ni vitu vya mtu kumdisrespect, eh? Kwa hiyo ni ibidi tuweke mipaka kidogo, yani tuheshimiane. Harmonize mdogo wangu ananiheshimu na naamini na mimi yani sio naamini, mimi namheshimu yeye kwa vitu anavyovifanya. Kwa hiyo hakuwahi kuvuka mipaka hiyo kusema eti nataka nikusaini. Hiyo ni disrespect. Sijawahi kuipata hiyo. Sijawahi ku experience hiyo kitu.
Disrespect kwa maana kwamba hawezi kukusimamia.
Na ni mdogo wangu, kumbuka tunaheshimiana. Hakuwahi kutamka hilo neno. Tangu tumejuana wala tumekutana kwetu huku, sio hakuwahi kunitamkia hilo neno. Kwa naona hii ni story mpya yani. Yeah.
Na inasemekana pia wakati nadhani ilikuwa unachia mini tape yako ile, kama sio mini tape nadhani sijui ni album, baada sasa ya wewe kukataa, hiyo ndio inasemekana hivyo, baada ya kuweka ugumu wa wewe kufanya kazi na Harmonize.
Wapi sasa?
Oh, unajaribu kukwepa my brother, lakini ni vitu ambavyo vipo, ni stories za ndani, ni stories za ndani, yes, watu wanasema zipo.
Watu wanasema.
Baada ya wewe kukataa kuweka ugumu wa kutaka kufanya kazi na Harmonize, baadaye ulikuwa unaachia nadhani mini tape yako kama sio album, kama sijakosea, and ulikuwa unafanya event yako pale Serena, au sio bwana? Na ulikuwa ushaweka kila kitu sawa, ukaenda ukabook ukumbi pale, na inasemekana Harmonize akaenda akafanya utaratibu wa yeye kubuku ukumbi tena ule ambao wewe ulitaka ufanye event yako pale, ili kama vile kukwamisha usiweze kufanikisha jambo lako. Inasemekana hivyo. Hizo story ni za kweli, Rich Mavoko?
Mimi ukiniambia tu story za ukweli au za uongo nitakwambia ni story. Kwa sababu watu wanasema bwana, inasemekana. Kwa hiyo mimi siwezi kuingia kwenye huo mtego, vitu ambavyo vinasemekana. Huo mtego mimi siwezi kuingia. Tubakishe hapo hapo kama vinavyosemekana, kwa sababu mimi siwezi kusema chochote juu ya hayo mambo hayo, sio alifanya hivi alifanya hivi. Mimi naamini bwana, sisi bado watoto wa kimaskini tunajitafutia. Sidhani kama inaweza ikatokea kawa mtu akawa na roho mbaya kiasi hicho kwa mimi, lakini si wazi yani, sababu sisi wengine tuna imani. Kwa kama itakuwa ni hivyo sidhani, lakini yani sitaki kuamini hayo mambo, isemekane kama inavyosemekana, isiyo kweli. Yeah.
Okay, sawa. Combination yako na Chino imeonekana kuwa noma sana kwa sababu imezaa matunda. Tumeona Mwakitalema ni ngoma ambayo imeondoka sana, yani ngoma ambayo likipigwa club yani kila mtu ana bang nalo. Huyu mama na Kill Myself, unaona kabisa ni ngoma ambayo ndio imeondoka kabisa. Sasa hivi ikipigwa club watu wana bang nayo na vitu vingine kama hivyo. Kwanza wakati Chino unafanya naye kazi as a dancer, ulishawahi kuona kama ana kipaji cha kuimba kwa namna moja ama nyingine? Ulishawahi kuhisi kwamba huyu atakuja kuwa mwimbaji baadaye?
Kiukweli hajawahi kuonesha.
Unajua bwana hajawahi kuonesha, lakini ni mtu ambaye kwa muda mrefu, yani muda mwingi niko naye. Lakini hakuwahi kuonesha kwamba eti bwana atakuja kuwa mwanamuziki. Sitaki kudanganya. Ila naamini yani muziki na dance ni vitu ambavyo vinashabiana, si ndio? Nitakuwa Kiswahili kizuri eh? Kwa hiyo sio kwamba kila dancer anaweza kuwa mwanamuziki exactly, but wanaweza kufanya kitu. Sababu wana dance sometimes kwenye muziki kuna watu wanaitwa ma entertain. Wao wana entertain, sio waimbaji.
Sio imbaji.
Kama Cabo Snoop. Upa, yani ni watu wapo hivyo. Kwa hiyo naamini inawezekana. Kwa hata nilivyosikia anaimba nikaona si kitu cha kustua sana, kwa sababu alikuwa kwenye mazingira hayo. Ila sikuwahi kuona kama anaweza kuja kuwa mwanamuziki. Yeah.
Sawa. Na unazungumziaje combination yenu wewe na Chino?
Tunashukuru Mungu kwa sababu ingekuwa mbaya maana usingependa, mzazi usingeielezea. Kwa tunashukuru Mungu watu wameipokea na hii ni ngoma ya pili, sio kama tuna ngoma mbili tu, tuna ngoma karibia hata 5 kama sio 6. Kwa hiyo kama itafika kipindi watu wamependa, sisi tunafanya kwa sababu ili watu wapende. Kwa hiyo watu wamependa, sasa tukawaachia hata EP. Au unasemaje Mchaga?
Pamoja, wazo zuri.
Mimi nafikiri hii Mchaga ameipitisha.
Wazo zuri sana. Pia wazo zuri.
Kama itafaa kwa sababu watu wamependa kitu, kwa sisi tunafanya ili watu wapende, na tukawaachia hiyo ya kama zawadi ya.
Jana tulikuwa tunafanya nadhani tulikuwa tunafanya launching by the way ya Wasafi Festival pale Amelinda, na likapigwa Mwakitalema pale na watu wakawa na vibe nalo, na mmoja kati ya watu ambao walikuwa na vibe nayo ni Diamond, na kwa namna moja ama nyingine imekuwa story kubwa sana. Kasema bwana, nikikutana na my brother Rich hapa nitamuuliza, kwa sababu pia akaniambia bwana pia ametumiwa clip umeiona na nini. Kwako ulichukuliaje kuona familia yako Diamond akiwa na vibe na Mwakitalema ngoma yake?
Ni kitu kizuri my brother, ni kitu kizuri kwa sababu sio tu kuvibe nayo, ni alikuwa na Chino ni kushow love kwa wadogo zake, kuona bwana mimi nimekuwa kwenye hatua nyingine, hawa ni wadogo zangu, nahitaji kusupport kama hivyo ambavyo anaweza kusupport. Ni kitu kizuri, mimi nimefurahi sana. Ni kitu ambacho inaleta taswira nzuri ya mziki wetu. Ya, inaonyesha upendo, inaonyesha watu kwamba wanaweza wakafanya, wakashirikiana, sio tu kushirikiana kwenye, yani unajua mavuta madogo ni madogo na hiyo madogo akina Chino ni wadogo. Inaonyesha brother ana appreciate pia na kitu ambacho anafanya. Yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu mimi ya.
Sawa. Wasafi Festival ndio hivyo tunaanza mzee wangu tarehe 14 Septemba Ruangwa. Ikitokea bwana ndugu yetu Rich Mavoko umepata shava au umepata nafasi ya kushiriki Wasafi Festival, tuko tayari kuwa miongoni mwa wasanii ambao wata perform kwenye jukwaa la Wasafi Festival.
I know it bro. Sisi watu wa kimaskini kama ninavyokuambia, sisi bado still tunahitaji kujipush tufikie kwenye dream yetu. Kwa hiyo unapopata nafasi, makubaliana na watu kibiashara na biashara inalipa, makubaliano mazuri, basi inabidi ukafanye kazi. Mimi naamini kabisa sina matatizo na media ya Wasafi. So ikitokea tunaweza tuka negotiate tukafanya kazi, basi Mungu amependa tunafanya. Brother yangu, hakuna shida yoyote.
Una matatizo na media Wasafi, ila una matatizo na WCB Wasafi.
Yaani sina matatizo na wote, basi niunganishe kwa pamoja ili wewe ufurahie. Chaga bwana. Mimi sina matatizo na yoyote my brother. Hii ni biashara, so tunapo tukinegotiate kazi inafanyika, basi inshallah tunafanya kazi. Wala kuna hiyo doubt tunayoweka wewe unataka kunitengenezea kwa watu wangu.
Okay. Sawa, watu wana wish pengine sasa hivi sasa ili tuone kweli kama Rich hana tatizo hivi vitu viishe. Tuko tayari pengine labda kukaa mezani na CEO wa WCB Wasafi kuweza kumaliza vitu na maisha mengine yakaendelea, kwa sababu hii ni dunia. Tunaishi katika dunia ambayo kuna leo na kesho. Chochote kinaweza kutokea, hujui nani anaweza kukusaidia mbele, hujui nani anaweza kawa sehemu ya wewe tobo lako, si umeelewa? Tuko tayari kumaliza vitu.
Mimi nitakwambia kitu kimoja kizuri sana. Sisi hatukuwahi kuwa na matatizo, especially mimi kwa upande wangu. Kwa hiyo sasa inabidi wewe ukakae na CEO umuulize uko tayari kumaliza hivyo vitu. Ila mimi kwa upande wangu sina matatizo, kwa sababu naona tu ni sehemu tu ya maisha. Unajua kuwa pamoja na kutokuwa pamoja ni vile vile tu bro. Kinachopungua ni kwamba wewe haupo na mimi nitakuwa sipo kwenye maisha yako. Hakuna kinachopungua bro. Ni hivyo tu. Uwepo wako na uwepo wako mimi ndio umekosekana, lakini yeye anaendeleza vitu vyake mashallah, na mimi naendeleza vitu vyangu mashallah. Kwa hiyo sidhani kama kuna matatizo.
Ukisema kuna matatizo unatu confuse Rich, kwa sababu ile bond na ile combination ambayo tulikuwa tunaiona mwanzo haipo. Si umeelewa? Sawa, umetoka Wasafi, na kama basi umetoka Wasafi na hakuna matatizo, pengine labda tungekuwa tunaona tu ile bond ya kawaida. Kwa mfano kama Diamond na Rayvanny. Si umeelewa? Rayvanny ametoka Wasafi, lakini tukisema kwamba Diamond na Rayvanny hakuna matatizo, kweli tunaelewa, kwa sababu tunaona baada ya Rayvanny kutoka kuna magoma alikuwa anaendelea kutoka kati ya Diamond na Rayvanny. Unaona ni watu ambao wana link up, wana vibe na vitu vingine kama hivyo.
Si nafikiri tukupata nafasi tena kuonana. Kwa kama itaenda itapatikana nafasi, sisi ni watu ambao tukilink tuna vibe kiukweli yani. Sitaki kuongea vibaya. Mimi sina grudges yoyote, sina matatizo yoyote. Kwa tukipata nafasi tunafanya kitu tunafanya. Wewe usije ukafikiria ukatuweka katika chungu ambacho watu wakatuhisi kwamba maybe sisi ni watu ambao ni wana vita, tuna vita kubwa. Mimi sitaki huko kukaa huko. Mimi I respect na mheshimu anachokifanya na naheshimu vile ambavyo anafanya vitu vyake. Kwa hiyo nikitaka kusema na matatizo basi nitakuwa hata sijifunzi vile vitu ambavyo watu vizuri ambavyo wanavifanya. Siko na hiyo chuki. Kwa hiyo tukipata nafasi kufanya kitu tuna vibe, tunafanya kitu my brother. Yeah.
Nakubali. Kwa kumalizia, lolote ile Rich Mavoko la kuzungumza na mashabiki zako, ana Kill Myself ndo liko mjini sasa hivi bwana. Moto na video imetoka.
Kikubwa sisi ni kuomba support tu kwa mashabiki zetu. Kill Myself inapatikana katika digital platform zote. Ngoma kafanya special Rich Mavoko featuring Chino Kid. I hope utaenjoy. So support yako ndio kitu muhimu. Hala.
Refresh. Refresh imeletwa kwenu na Vodacom, Showmax na Castle Lite.